Hujambo na karibu katika BBC. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Esther Kahumbi. Tuanze na takwimu za maambukizi na vifo kote duniani mpaka sasa. Idadi ya walioambukizwa COVID-19 ulimwenguni kote imepita watu milioni 2.5. Zaidi ya watu 170,000 wamefariki dunia. Barani Ulaya, bunge la Hispania linajadili iwapo liongeze muda wa amri ya kutotoka nje kwa wiki 2 zaidi. Nchi hii imekuwa chini ya vikwazo vikali kwa zaidi ya wiki 5. Iwapo pendekezo hilo litapitishwa, amri ya kukaa nyumbani itaendelea hadi Mei tarehe 9. Bunge linatarajiwa kuidhinisha hatua hiyo, lakini baadhi ya makundi likiwemo la mrengo wa kulia na vyama viwili vya Catalonia yamesema yatapiga kura kupinga. Idadi kamili ya vifo mpaka sasa ni zaidi ya watu 20,000, ikiwa ni idadi ya pili kwa ukubwa Ulaya. Katika soko la mafuta, bei ya mafuta ghafi imeporomoka chini ya dola 20 kwa pipa kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha karibu miaka 20. Hii ni kutokana na janga la corona kuendelea kulemaza soko la bidhaa hiyo duniani. Nchini Marekani, bei ya mafuta kwa pipa moja liliporomoka hadi karibu dola 40 hasi kabla ya kutengemaa na kurejea juu kidogo ya dola 10. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amesema anasitisha kwa muda wahamiaji kuingia Marekani. Hii ni kwa watu wanaotaka vibali vya kudumu kuishi Marekani. Rais Trump amesema ni makosa kwa Wamarekani kupoteza ajira zao katika kipindi hiki cha corona, huku kazi hizo zikichukuliwa na watu kutoka mataifa ya nje. Marufuku hiyo ni ya miezi 6, lakini huenda ikaongezwa. Kwa sasa kuna zaidi ya maambukizi 825,000 nchini Marekani. Zaidi ya watu 45,000 wamekufa. Maafisa wa afya wameonya kuwa wimbi la pili la maambukizi huenda likawa baya zaidi kwa sababu huenda likagongana na msimu wa watu kuugua mafua. Na mpango wa chakula duniani umeonya kuwa dunia iko katika hatari ya njaa la viwango vilivyotajwa katika Biblia kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya corona. Shirika hilo linakadiria kuwa idadi ya watu ambao hawana chakula huenda ikaongezeka kwa karibu maradufu na kufikia milioni 250. Lakini hata kabla ya mlipuko wa corona, baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati na Kusini mwa Asia tayari yalikuwa yanakabiliwa na uhaba wa chakula uliosababishwa na mizozo na mabadiliko ya tabia nchi. Emmanuel Igunza anasimulia zaidi.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja kati ya nchi 10 zilizotajwa kuwa katika hali mbaya zaidi ya uhaba wa chakula na hatari ya utapiamlo. Na hawa ni baadhi tu ya mamilioni ya watu ambao wanategemea chakula cha msaada nchini humo. Wengi ni wakimbizi ambao sasa wanaishi katika eneo hili kama Kavira Koleta Kasai kutoka moja ya vijiji katika jimbo la Kivu Kaskazini kilichovamiwa na watu waliojihami. Kwa mwaka mmoja sasa hapa pamekuwa nyumbani, akiwa pamoja na watoto wake 6. Mashirika ya kutoa misaada yanasema watu kama hawa ndio wamo katika hatari kubwa ya kufa njaa.
Nowhere else in the world has the level of food insecurity as South Sudan. Last
Hakuna mahali pengine duniani ambapo viwango vya uhaba wa chakula ni vikubwa kuliko Sudan Kusini. Mwaka uliopita ilitubidi tutoe chakula kwa watu milioni 5 waliokuwa wameathiriwa na mafuriko na mapigano. Tayari mwaka huu tumekuwa na uvamizi wa nzige wa jangwani na sasa kuna COVID-19. Virusi ambavyo tunabashiri vitaongeza mara mbili idadi ya watu watakaokabiliwa na njaa na uhaba mkubwa wa chakula kufikia mwishoni mwa mwaka 2020. Njia ya pekee ya kuzuia hili ni kuhakikisha kuwa kuna ufadhili wa kutosha kwa wanaoathirika kama hapa Sudan Kusini.
like the one here in South Sudan continues.
Na si tu DRC iliyoathirika barani Afrika. Ethiopia, Nigeria, Somalia, Sudan Kusini, Sudan zote zimo katika orodha hiyo. Haya ni mataifa ambayo tayari yamepitia mizozo na kuathirika pakubwa. Aidha, majanga kama vile ukame, mabadiliko ya tabia nchi na nzige wa jangwa waliovamia maeneo mengi ya Afrika Mashariki yamewaweka mamilioni katika hatari, huku wakulima wakipoteza mimea yao yote wasijue la kufanya.
Mashirika ya kutoa misaada yanasema hatua muhimu sasa ni kuhakikisha kwamba mamilioni ya waliopoteza kazi zao wanapata msaada wa dharura ili kujikinga na athari za COVID-19 ambayo inatarajiwa kuathiri Afrika zaidi katika wiki na miezi kadhaa ijayo.
First, we think we need to continue scale up
Kwanza ni muhimu zaidi tuendeleze juhudi zetu za kutathmini uhaba huu wa chakula na kujua tunalopaswa kufanya hasa kuhusiana na COVID-19, kujua athari zake zitakuwa zipi ili kuweka mikakati ya haraka kusaidia waathiriwa. Pili, ni lazima tuhakikishe huduma za chakula cha msaada na kuokoa ajira za wengi zinatekelezwa haraka, hasa kwa walio wanyonge zaidi. Hii ni muhimu kabisa.
absolutely critical.
Ripoti iliyotolewa na shirika la kimataifa la chakula ulimwenguni WFP inasema Yemen na Syria ambazo zimekuwa vitani kwa miaka mingi ndiyo mataifa yaliyoathirika zaidi. Hali ni hii, miundombinu imeharibiwa kabisa na hata waliosalia makwao wanategemea wahisani. Kwa jumla watu zaidi ya robo bilioni wanatarajiwa kuingia katika hatari ya kufa njaa duniani kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Ni hali ambayo ripoti hii inasema itaathiri zaidi mataifa haya maskini. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Ndege ya kijeshi ya Uingereza iliyobeba shehena ya vifaa vya kujikinga kiafya vinavyohitajika sana kwa ajili ya huduma ya afya viliwasili asubuhi leo kutoka Uturuki. Serikali ya Boris Johnson iko kwenye shinikizo kutokana na upungufu mkubwa wa vifaa vya kinga ya afya katika kupambana na virusi vya corona. Mpaka sasa watu zaidi ya 18,000 wamekufa kutokana na virusi vya corona Uingereza, huku nchi ikijaribu kufanyia kazi majaribio mawili ya chanjo yake. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Hatimaye vimefika. Ndege ya kijeshi ikiwa imesheheni vifaa vya kinga binafsi kwa wafanyakazi wa afya vilivyokuwa vinahitajika sana Uingereza. Ni sehemu ya shehena inayotajwa kubeba vifaa yakiwemo magauni ya hospitali 400,000, moja ya vifaa pungufu zaidi. Mawaziri wanasema ndege hii ilikuwa iwasili tangu Jumapili. Hakuna aliyeweza kutoa sababu za wazi kwa nini ilicheleweshwa. Ni baadhi tu ya maelfu ya waliokufa kwa virusi vya corona. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa vifo kwa England na Wales viko juu zaidi ikilinganishwa na miaka 20 iliyopita. Sasa inaaminika kuwa vifo vingi zaidi vilitokea Aprili 8, hivyo hali mbaya zaidi au wimbi la kwanza huenda limemalizika. Lakini chanjo itahitajika kukomesha virusi kusambaa tena.
The vaccine from the Oxford project will be trialed in people from this Thursday.
Chanjo kutoka mradi wa majaribio wa Oxford itafanyiwa majaribio kwa watu kuanzia Alhamisi wiki hii.
In normal times, reaching this stage would take years, and I'm very proud of the work taken so far.
Katika nyakati za kawaida, kufikia kiwango hiki ingechukua miaka 10 na ninawapongeza na kujivunia kazi ilipofikia sasa.
At the same time, we'll invest in manufacturing capability so that if either of these vaccines safely works, then we can make it available to the British people as soon as humanly possible.
Wakati huo huo, tutawekeza katika uwezo wa kuzalisha zaidi ili kwamba ikiwa chanjo hizi zitafanya kazi bila madhara, basi zipatikane kwa watu wa Uingereza haraka iwezekanavyo.
Lakini Uingereza bado inahangaika kupata vifaa vya kinga vilivyotengenezwa nchini. Kiwanda hiki cha kutengeneza vifaa vya magari huko East Midlands kimefunguliwa leo.
Sielewi kwa nini ni vigumu sana kwa watu kuwasiliana na makampuni kama yetu ili kutengeneza bidhaa hapa Uingereza.
Shehena hii ya vifaa vya kinga kutoka Istanbul inatakiwa kufikishwa inapotakiwa kwa haraka. Bila shaka itapokelewa kwa shukrani sana, lakini vifaa zaidi na zaidi bado vinahitajika kwa dharura kubwa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Na sasa tuangalie takwimu zilizobainika hadi sasa barani Afrika. Misri sasa ndiyo nchi inayoongoza barani humo ikiwa na maambukizi 3,490 huku Afrika Kusini ikifuatia na maambukizi 3,465. Tahadhari zinazidi kutolewa kuhusiana na athari ya janga la corona barani Afrika ikiwa virusi hivi vitaendelea kuenea, huku wasiwasi mkubwa kuhusiana na athari za kiuchumi zikienea.
Nchini Zimbabwe, bei ya chakula imeongezeka sana katika wiki za hivi karibuni, haswa bei ya mkate iliyopanda maradufu. Serikali inasema wauzaji sasa wamekubali kutobadili bei za bidhaa muhimu ili kuwasaidia wale wanaoteseka kutokana na athari za kiuchumi za janga hili. Mfumuko wa bei nchini Zimbabwe umefikia karibu 700% na majaribio ya awali ya kuzuia kuongezwa kwa bei hayakufanikia. Kwingineko, wakati mataifa ya Afrika yanaendelea kukabiliana na virusi vya korona, baadhi ya majimbo kaskazini mwa Nigeria yamefunga shule za dini zinazofunza Quran kama njia mojawapo ya kupunguza kasi ya kusambaa kwa virusi vya korona. Watoto milioni 9 sasa wamerejea nyumbani kutokana na hatua hii. Mara nyingi watoto hawa husongamana katika mabweni na pia huenda mitaani kuombaomba wakati hawako darasani. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta naye ameagiza watu 50 waliokimbia kituo cha karantini mjini Nairobi wakamatwe na kurudishwa humo. Uamuzi huu wa serikali hukamata waliokiuka amri za karantini umekosolewa na baadhi ya Wakenya. Wakati huo huo, idadi ya walioambukizwa nchini humo imeongezeka sasa ni zaidi ya 100. Kwa yanayojiri nchini humo tunajiunga na mwandishi wetu wa Nairobi Ferdinand Omondi. Fadi, kuna maeneo mengine yamewekwa masharti zaidi.
Naam, hii leo baada ya kutangazwa kwamba kuna watu 7 wapya ambao wamethibitishwa kuwa na ama virusi hivyo vya COVID-19, idadi sasa kamili ya Kenya ni watu 303 ambao wana virusi hivyo, na imekisiwa kwamba eneo la Mandera iliyo kaskazini mashariki mwa Kenya imeonekana kwamba kuna vile idadi inazidi kuongezeka. Kwa hivyo kuanzia leo kumekuwa na marufuku ya kutotoka wala kuingia katika mji huo kwa muda wa siku 21 zijazo. Aidha, serikali pia imetoa onyo kwamba inaangalia Mombasa pia ili iweze kuona kama inaweza pia kuiongezea marufuku, manake visa vingi sana vya hivi karibuni vimekuwa vikitoka pwani ya Kenya.
Na tukiangalia nchi jirani Tanzania, watu wanatakiwa wawe na tahadhari, ila hakuna marufuku ya moja kwa moja kwa baadhi ya maeneo. Hali ya maambukizi iko vipi kwa sasa?
Ni swali ambalo wachanganuzi wengi wanaangalia ni kwa nini Tanzania haijaweka marufuku kama jinsi vile majirani wake Kenya, Uganda, Rwanda wameweka. Hii leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kwamba watu 30 wapya wamepatikana na virusi hivyo. Kwa hivyo Tanzania iko na jumla ya watu 284. Lakini hii leo Rais John Magufuli alisema kwamba itakuwa ni vigumu kulifungia jiji kama tuseme Dar es Salaam ambayo alisema ina kama idadi ya watu milioni 6 na kama Mwanza iko na watu milioni 2 na kitu, kwa sababu kuna vyakula vingi ambavyo vinaingia na kutoka eneo hiyo na pia mabiashara. Unajua kwamba Tanzania hadi sasa mabarabara, vituo vya biashara, makanisa yote yamefunguliwa, hali mataifa kama Uganda na Rwanda hata kuondoka bomani kwako hakukubaliwa. Lakini Tanzania pia ukiangalia hata jinsi waziri wa Kenya Mutahi Kagwe alisema ni kwamba kwa muda mwezi mmoja uliopita idadi ya wale ambao wamepatikana na virusi imeongezeka mara 7 zaidi ya Kenya. Mwanzo wa mwezi Machi Tanzania ilikuwa ni kama visa 12 tu, kufikia sasa inakaribia sasa 300. Kwa hivyo ni swala ambalo bado ni linaleta mjadala mkubwa, lakini kwa sasa Rais Magufuli amesema kwamba kamwe hatofungia miji ama watu kusafiri au kufanya biashara yao.
Naam, asante sana Fadi, mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa jijini Nairobi. Na tusalie Tanzania, kuna suala la maombi katika maeneo ya ibada limepewa kipaumbele na shughuli katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam hazitasitishwa sawa na maeneo mengine nchini humo. Hata hivyo, kuna baadhi ya wale ambao wameamua kufunga maeneo ya ibada, na sasa hivi tunaungana na mmoja wa viongozi hao, Sheikh Abdul Rahman Sharif Al-Habshi, ambaye ni imam wa msikiti wa Jibril visiwani Zanzibar. Sheikh Sharif, kwa nini umeamua kufunga msikiti?
Bismillahirrahmanirrahim. Tumeamua kwa kufunga msikiti kwa sababu ya tahadhari ambayo kwamba tunachukua ili waumini wetu wasije wakapata madhara na kupata matatizo katika mkusanyiko uliokuwa ndani ya msikiti.
Na dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu wakati kama huu kukiwa na janga?
Dini ya Kiislamu imeweka mambo yote sawa kabisa, mambo yote yako wazi kabisa.
Kwa sababu dini ya Islam kuna katika maqasid shariati alislamia, moja ni hifdhu nufus anil akhtar wal adrar. Kwa hiyo moja katika maqasid ya kisheria ni kuihifadhi nafsi kutokana na madhara yoyote au kutokana na hatari yoyote ambayo kwamba iko mbele yake. Kwa na hilo ni moja katika jambo lilotupelekea na sisi kufunga misikiti kwa kuhifadhi nafsi za waumini wetu.
Na kuna njia mbadala hasa wakati huu ambapo tunafahamu Waislamu wana swala za usiku?
Naam, tumetoa tanbihi kwa sababu sala za usiku na sala za jamaa na sala nyingine watu wasali majumbani. Tuyafanye majumba yetu hasa yawe na nuru, baada ya kwa majumba yetu yamekuwa ni kiza. Sasa wapeleke katika majumba yetu sala zisaliwe kwa jamaa, watu wafanye adhkari, wafanye vitu vingi ambavyo kwamba vinafanywa ambavyo katika ilikuwa vikifanywa misikitini, sasa watu wafanye katika majumba yao. Na hilo tumelitolea tanbihi katika msikiti wetu kuambia watu kuwa kufunga misikiti sio kwamba tena ndio ibada nyumbani zisiendelee.
Kwa hivyo hamna tatizo mtu akiswali nyumbani.
Hakuna tatizo kwa sababu ya madhara ambayo kwamba yametokezea. Hakuna matatizo mtu akiswali nyumbani, akiswali dukani, akiswali pahala mwenyewe anapaona hapa pako sawa kabisa, hapana tatizo lolote.
Huyu ni Sheikh Sharif akituzungumza kutoka Zanzibar. Asante sana Sheikh Sharif. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena na tunasalia hapo hapo Tanzania ambapo sio wote waliofunga maeneo ya ibada kama alivyoelezea askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania, Mahashamu Method Kilaini.
Sisi kama kanisa, kama watu bado wako mitaani, kama watu bado wanakwenda kanisa, hatuwezi kufunga, kwa sababu katika kimbia kimbia yao, katika shida zao, katika masumbuko yao, kimbilio lao kubwa linalowapa tumaini na linalowapa imani ni kanisa, ambapo wanakuja kwa Mungu na kuweza kufanya maombi yao na kuombewa pamoja. Lakini hata hivyo tunashika na tunafanya tahadhari nyingi sana, kiasi kwamba kanisa inakuwa mahala ambapo kuambukizwa ni kidogo zaidi kuliko hata sehemu nyingine wanapokwenda sokoni, wanapokwenda kazini. Katika makanisa tunahakikisha wanaketi hivyo, kuna zaidi ya mita 1.5 na mita 2 kati ya mmoja na mwingine.
Na tunaungana pia na askofu mwingine ambaye yeye amefunga maeneo ya ibada kama njia ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, na ni Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe. Karibu askofu, kwa nini ukafanya maamuzi ya kufunga kanisa?
Oh, asante sana. Sisi tumefanya tathmini ya kutosha na tukaona kwamba mikusanyiko yetu katika ibada siyo salama. Tunafanya kazi maeneo ya vijijini ambako kiwango cha elimu na kiwango cha usafi si vya kutosha sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tusitumie kanisa kama eneo ambalo linaweza kutumika kueneza virusi hivi. Tukaamua si kufunga kanisa, na tofautiana na wanaosema kufunga kanisa. Hatujafunga kanisa, tumefunga mikusanyiko ya ibada ili tuweze kujipanga vizuri kuhakikisha kabla hawajarejea mambo yote yawe katika hali nzuri.
Na waumini wamezoea kuja kanisani, mbali na maombi kuna kujuliana hali na kujumuika. Kuna njia mbadala sasa?
Njia mbadala ya kiibada ipo, tumeiweka. Tutatumia wiki 4 kutoa elimu kupitia redio 3 za jamii. Tutafanya ibada mara 2 kwa wiki, kila siku ya Jumatano na kila siku ya Jumapili tutafanya ibada. Na kwa hiyo namna ya kuwasiliana na waumini wetu imewekwa tayari na kikosi kazi kiko kazini kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.
Na kuna wengine wanadhana kuwa maombi hayafiki kwa haraka tofauti na maeneo yaliyotengwa ibada. Una ushauri gani?
Mimi kimsingi nasema kabla hata hatujafikia kufunga mikusanyiko, tulikwisha sitisha utoaji wa sakramenti, tukasitisha jumuiya, tukasitisha kwaya, tukasitisha kipaimara na shule za Jumapili za watoto. Sasa ukiangalia hiyo mikusanyiko ni midogo kuliko hata ile ya kiibada. Sasa kama unaona hatari katika makusanyiko madogo ya kijumuiya, Kwa nini usione hatari katika kusanyiko kubwa la kiibada ndani ya jengo? Ndio maana tumeamua sisi kusitisha ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka taratibu zinazoeleweka zilizo salama kwa waumini wetu.
Na unasemaje kuhusu wale ambao wameamua kuendelea kufungua kanisa zao?
Tuko vitani, kwa hiyo hatung'ang'anii habari za usahihi. Wanaofikiri wako sahihi waendelee, sisi tunaona sio sahihi, tumepumzisha kwa wiki 4 ili tujipange vizuri. Usahihi hautusaidii hapa.
Naam. Asante sana Askofu Benson ambaye naambiwa kwamba kuna swali lingine tunaweza kuuliza. Je, dini yako inasema kitu haswa kuhusu wakati kama huu wa janga?
Dini yangu inasema wakati wa hatari kama huu, na kanisa limepita katika vipindi vingi vya hatari, mambo mengi hubadilika. Kanisa lilipoteswa na waumini wake kuanza kuuawa, walikimbilia mapangoni. Kanisa lilipopigwa marufuku wakati wa ukomunisti huko Russia na nchi nyingine, watu walianza kusali nyumbani. Na kanisa kwa kawaida linasali linaanzia nyumbani. Maisha ya sala na toba yanaanzia nyumbani kabla ya jamia kwenye jengo kubwa kule kwenye kanisa.
Na kuna wengine pengine wanasema wale ambao wameamua kuendelea kufungua kanisa zao ni kwamba pengine wao wanataka kuendelea kupokea sadaka, fungu la kumi. Unaonaje?
Sisi hiyo hatukuliangalia. Tunaamini wale waumini wanaolipenda kanisa lao wanajua kwamba linahitaji fedha, watatafuta njia ya kupatia fedha kanisa kuliko kuendelea kuwakusanya ndani ya jengo katika hali hatarishi kwa kisingizio cha kukusanya sadaka. Sisi sio kusudi letu, sadaka sio kusudi letu.
Na mna ushauri gani kwa serikali hasa wakati huu? Tunajua watu wengi wanaathirika, watu hawana chakula, watu wamepoteza makazi. Pengine mna ushauri gani kwa serikali jinsi ya kuwakinga watu?
Sisi ushauri wetu kwa serikali, na tunausema kwa uangalifu mkubwa sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, virusi hivi vinaenea. Mwezi mmoja uliopita tulikuwa na mgonjwa mmoja kule Arusha. Sasa hivi ni karibu mikoa 14 mpaka 17 tayari imepokea wagonjwa.
Naam.
Kutoka mgonjwa mmoja mpaka 284 ni watu wengi. Na mimi kwangu hata mtu mmoja ni wengi sana.
Naam, asante sana. Pole Askofu kukatisha, muda wetu ni kama umetupa kisogo. Ni hayo tu. Kwa heri kwa sasa.